Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Wacha tuende kwa history ya Uhuru, eh?
Mm.
So thieves return 50 Dorper sheep stolen from Uhuru's Northlands family farm. So mnachukuaje history jo? Kuna raya zilirudisha jo zile kondoo ziliibiwa.
Mm. Mi siko surprised.
Yeah.
Unajua kulea mbuzi za kipunk jo ni mbuzi zilikuwa na nini na mills.
Yeah.
Walisanya mbuzi lakini wakusanya mechanism ya kulea.
Yeah.
Ni kama uende uchukue mtoi wa wapi, uende ukidnap mtoi Runda you guy, ukae na yeye au utamrudisha.
Yeah. Yeah, mtu iko at least ile time asha notice poverty ni nini, at least 4-5 hapo. Ajua kakiwa kantirada ka few months akajui katashindwa tu.
What is this? Is a house.
Yeah.
Mm.
Oh.
Kuna ng'ombe jo, ilinikumbusha farm fulani ya ng'ombe. Kuna msee alikuwa anataka sijui hizi ng'ombe za grade.
Yeah.
Jo kuna zenye ziko na maveins. Ukiangalia hapo hivi kwa ada, kuna zenye ziko na veins zinatoshana na vidole jo.
Yeah.
Yeah. Lakini zinakuanga super expensive. Pia hizo sijui kuna ng'ombe wa imported from Botswana.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Lakini sasa before upewe hiyo ng'ombe ama uziwe, unaweza kuwa na dola usiuziwe hiyo ng'ombe. Ona kama una inspect kule itaishi.
Kule itaishi.
Kuna ng'ombe uzi ucheze hadi classical music zikikamuliwa basi.
Yeah, ndio zitoe maziwa. Yeah.
As in, anaona mse anakuambia, yes, nitakupatia hii ng'ombe lakini kuna mattress.
Yeah.
Unapata ka ng'ombe kako kwa nika Dr. Mattress you guy.
Yeah.
Nataka kubelieve pia si hizi mbuzi zilikuwa kwa nini? Zilitoka SA.
Yeah.
Yeah.
Hizo madopa ship, yeah.
Yeah. So unapata hata maybe kula Weetabix jo. Yeah.
Zinaishi the soft life. Unajua zile hazikuwa reared for meat.
Eh. Mm.
Zikuwaga reared kuzaa zingine.
Mm.
Zile saa zimezaa ndio maboi wanauzwa, mademu wanabaki wakizaa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, iga.
Mm.
Ni zile za kuzaa jo.
Mm.
Msakuza peke yake.
But sasa story ilikuwa ati raya zimezirudisha juu ya kas.
Mm. Mm.
Sasa ndio nikashindwa because nyinyi ile majuzi tukibonga juu ya story za cases, nyinyi ndio mlibonga juu ya vile kujikuna kitovu.
Mm. Mm.
So zingine nilikuwa nashindwa maybe kaa kwa kina hizi ma TV zenyu za kisaperi.
Mm.
Maybe Uhuru alitokea akiongea mbaya iko like
Mokonyo, inaitwa mokonyo.
jo.
Akaingiza kwa mkono.
Jo.
Kamokonyo.
Raya zikashindwa jo ni gani jo. Kwa sababu imenikumbusha, mnakumbuka ile siku jo Uhuru, kuna time katikati ya I think ilikuwa 2007,
Mm.
Ile time like hatred ya Kenya ilikuwa imefika level ingine after elections. Ile time jo Uhuru jo aliendaga pahali jo akasahau mkonyo.
Mm.
Jo akakaingiza huko nyuma. Jo mnakumbuka hiyo time?
Kumbuka hiyo time.
Jo raya jo zilikuwa.
Nakumbuka hiyo time. Ilikuwa noma.
Yeah, jo.
Alitia mkono huru.
Yeah. Mkono yako ilikuwa na Uhuru haifai kuwa nayo in public. If you are the president, kuna a certain level of uhuru ile hufai kuwa nayo.
Umekuwa na
Yeah, mnakumbuka hiyo siku jo?
Nakumbuka you guy.
Hii raya zilikuwa
Oh, alafu after that kulikuwa na handshake.
yeah, oh shit. You guys utulie jo. Yeah, jo. Alafu kwa kuna hizo time raya zilikuwa ni rais gani huyu anajikuna matako? Yeah.
Kwanza raya zilileta noma juu around hiyo time ndio ile time mwenyewe alikuwa anachukua tu loan.
Yeah.
So raya zilileta noma. Mtu bana anajikuna alafu hiyo ndio anaenda kusign nayo loan bwana. Sasa tutatoa pesa ya kulipa.
Yeah.
Aish. Tunaona mtu anajikuna matako alafu anaenda kusign loan bwana. Raya zilileta noma.
Yeah.
So inakuwa
Lakini sasa unajua waga fun. Hiyo, Uhuru waga left handed, si ndio?
Yeah, waga left hand.
Yeah, 'cause hiyo time pia alitumia left hand. Hiyo gale Kaskoronga alitumia left. Sasa shida ni unajua kuna certain level of respect msee waga nayo. After ajikune hivyo, unajua uko aide de camp, hakuna kitu unaweza do. Hata akwambia like, sasa tuende kwa ofisi. Unajua hawezi kataa kushika mlango. Itabidi tu
Unapata hata Eddie Camp alikuwa na kawetu wife you guy. Sasa hizi vitu.
kazi za
Kabla arudishe mbele you guy. Ashapanguza huko nyuma.
Lakini si anafaa kumkuna ama?
kwenda huko,
Na we.
Zi nauliza tu.
you guy.
We.
Huwezi mwambia wewe ni kune matako. Huwezi mwambia hiyo, huwezi mtolea hizo.
You guy, hiyo ni ngono. Kuna area ukiguzwa na mtu mwingine inakuwaga ngono.
No.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, like kuna level ya sasa tuko sawa, like unaweza shake na mtu mikono.
Mm.
Eh.
Yeah. Lakini anything else hii area na huku hiyo ni ngono hii guy.
Eh, eh.
Lakini akajitolea mwambie anaweza kataa. Huyo Eddie Camp anaweza kataa.
Yes, in public sasa itabidi uchague.
Hawezi kataa.
Eh.
Kama uko na wife, kama uko na wife stress hautakataa. Kama wife wako si stress utakataa.
Eh. Nasema tu ajitolee tu ile kiraya. Aambie tu raya asifiche. Eh. Unaweza kuona ongea useme wananchi nipatieni dakika 2 bwana nataka kujikuna, wewe nikune matako and then uendelee. Juu inaweza kuwa ni too much unajua.
Mm.
You guys utulie.
Unajua kujikuna haga inakuwa sababu ya uto tunywele you guy.
Mm. Mm.
In case one jo ihate jo iingie, itabidi umejikuna.
Yeah.
Oh, ni nywele uingia?
Yes.
Hizi ni science hizi
Aizi.
Si science you guy.
sasa.
Nywele jo inaweza kupatia disturbance jo.
Eh.
Imekatalia jo hapo kwa haga jo ndani.
Sina nimesema jo Ian, hapa lazima ikuwe science because mimi sijaijua.
Ah, zi.
Mi kile tu nishaiambiaga raya nywele zenyewe zinakuwaga mufflers.
Eh. Mm.
Hiyo nishaiambiaga watu na they have a purpose.
Eh. Eh.
Apart from being mufflers, they make sure you don't shoot her as frequent as possible.
You guy, nilishafanya research. Ukisikia kujikuna haga na ushute, inaishaga immediately.
Yeah.
Yaka nywele kanakwaga blown, pff, kanatoka hapo.
Guy, just you tulie.
Eh.
You guy, wacha to go back.
You get
Wacha, so hizi kondoo zilirudishwaje?
Okay, tulikuwa kwa mbuzi.
Mliona zilirudishwa kwa nini? Kuna raya zinasema ni laana.
Mm. Mm.
Alafu mimi nilitoa za ovyo na mimi nitaendelea kutoa za ovyo.
Mm.
Mimi ama first lady wote wale washai exist, because raya mob zinasema ni laana, especially juu ya Mama Ngina, unajua.
Mm.
Na mimi nikasema hizi raya au mother wote wale washai exist as first ladies, they are all older than me, si ndio?
Mm.
But one thing they have in common is they are older women, but we are all adults. Tukivunja sheria sisi wote tumevunja sheria.
Mm.
Na two adults wakiona na uchi hakuna shida.
Mm.
So mi sijali. Mi ningekuwa ni mi ni mwizi na nimeiba, mi singerudisha. Hata nipate madham fulani mzee yuko hapo yuko uchi, oh, nakulaani, nitakuwa wewe endelea tu kunilaani, lakini kama mi nikashikilia nimekekelea kwa shingo.
Mm. Mm.
Ile wakati mnaiba kwa treasury, kwa nini hamlaani? Hamlaani? Hii ndio treasury yangu jo, mimi naenda nayo jo. Because kwa nini hii treasury?
Mm.
Kwa nini it's only the poor ndio wanaweza kuwa cast? Mi ningebeba niende.
Mm.
Mi ningeiba bado ningekuwa nazo.
Mm.
Of course siwezi enda kuiba, lakini ningekuwa mwizi.
Mm. Mm.
So wewe mzarudi juu ya laana, mzarudisha juu ya laana.
I see. Ah, wapi? Okay, me, I don't believe in hizo witchcraft. Hata kuna makaa zingine ziko hizi side za when you're going to, I don't know, Nyeri.
Yeah.
Zinakuanga tu by the roadside. Ushaizipita unashanga like hizi makaa haina msee wa kuzigada.
Yeah.
Ni kama ati msee uchukua, ukikosa mwenyewe ati unaacha doa hapo.
Yeah.
Ai.
Yeah, tukienda nayo ati ni laana tutairudisha.
Yeah.
Iko kwa Sapri huko?
Ziko tu hapa.
Mm. Oh.
Just up hiyo area Murang'a.
Oh.
'Cause kwa sapere kile najua mnauzaga ni fish.
Mm.
Mm.
Zile fish zenyu sinyu uzaga kwa highway.
Mm.
'Cause amdishigi na kwa strictly business.
Mm.
Mm.
Kwa dhamaki ni wito, dhamaki ni shiao.
Mm-hmm.
So hizi dhamaki mkishatuuzia inakuwaga kanafungwa pale mbele ya ndai.
Eh. Eh.
Yeah. Sasa shida huwaga uende pahali jo upate kuna jama ijuani.
Mm.
Kuzapata tu kuna kamjaka fulani kanaishio area. Yeah, maybe ulikuwa cheki sasa umetoka Ocha, si ndio? Ukakaa mkachapa hii bypass ya kwenda mtu pita ni kama Kikuyu, si ndio? Napitia area ya Kikuyu kikamkuconnect uende Lang'ata, Mombasa Road nini.
Eh. Mm. Eh.
So japo kuna slums zile ziko na wajaka kina Kibera.
Mm.
Unapata kuna kamjaka kanaenda home.
Mm.
Alafu kaone jo hiyo fish iko hapo.
Mm.
Kako tu like, sasa hapa wacha tu nichukue samaki na niende nayo. Najua hakuna kitu naweza do.
Eh.
Utakuwa tu hapo ndani kwa. Because raia believe ati hiyo samaki itafanya ndai itanuka kaa samaki.
Eh. Mm.
Sajaga hiyo shit.
Oh, okay.
Hatujai kuwa na wewe nikibuy hizo fish.
Sijaielewa. Z.
Kuna time nilibuy hizo fish jona nikakahanga hapo.
Eh.
Mm. Oh, wewe unakulaga hizo?
Nikakanyaga jo.
Because mi zile raya najua kuna raya beshte yangu. Huwaga anatengeneza bike.
Yeah.
Anaitwa Ush. Haezi buy hizo.
Yeah, sema zina flavor.
Aliniambia mi fish ya pond. Nasikia ni kana kula mchanga.
Oh, alitoa hizo?
Aliniambia hivyo. Na aliniambia kwanza inakuwaga pink.
Oh, hizo ni za ovyo.
Si white.
Kuna zile ziko pinkish.
Eh? Zinakuwa pinkish. Alikuwa anatoa za ovyo. Alikuwa anatoa za ovyo mbaya. Anasema akiingia kwa hoteli auziwe hiyo alipi. Hizo ndio zilikuwa zake za kiraya.
Alafu I think ni nani ilikuwa ni either Kosen, kama fans wa iko nini, kuna either Kosen ama kuna nani anaitwa nani huu msee mwingine, ilikuwa ni Eliakim ama nani ama ni Stepanek.
Mm. Mm. Mm.
Alisema ati everyone knows that one friend who can turn anything into a dirty joke. So na vile nimesema jo ni za pinkish alafu ni fish.
Mm. Yeah, yeah.
So inaonyesha zinanuka kaa fish.
Something smells like fish.
Yeah, so you guys, ukibia Uhuru Kenyatta unaweza rudisha juu ya kasi?
Eh, eh.
You guy mimi naweza rudisha.
Yeah, juu ya kasi.
Wacha niseme, naweza rudisha jo.
Unasema hivyo juu tuko mbele ya kamera ama?
Na unajua once raya zikishajua hiyo tu CV. Sasa especially huko kwa Wasapere. Watu wakishakujua tu kujua ati kuna story, hata kama kuna uchawi ama hakuna, but watu wameshaanza kuongea, unajua nini nini. Anything ita happen itakuwa unaweza, you know, unaweza jikinga kwa uchawi. Unajua hizo ndio raia waga zimeogopwa kuliko wachawi wenyewe.
Yeah, yeah.
Juu zitakuwa, sasa kama huyu unaona hakurudisha na ako sawa, huyu si ndio mchawi? Huyu ni mchawi hii area. Unaweza anza kuogopwa.
Yeah.
And then kitu moja najua na huko kwa Wasapere Ocha, sijaishi huko but ile kutembea ni ati wanaogopa uchawi sana. Because hiyo tu ndio the only thing yenye hawajui vile wanaweza jidefend.
Yeah, oh.
Juu hakuna kamchawi ati kako hiyo area. So ikimshika inakuwa ni end of story.
Kenye kuna tu kamchawi kanaitwa Njoroge wa Kamau, mchawi nasaidia, hakunanga?
Azi.
Mm-mm.
Yeah.
Hakunaga hizo. So ukipatikana na uchawi inakuwaga tu ni kama the end of you.
Wachai wa Sapere.
So ukiwa we ni msapere inabidi uche jina, si ndio?
Mm. Azi.
Yeah.
Wachai wa Sapere wanakuanga hata si mchawi. Ni mtu ameendea uchawi place fulani kuroga msee fulani.
Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah. Si ndio nasema ukitaka kudo hiyo biz kaa vile hizi raya ziko zinaifanya, si nyinyi mko mnaifanya unge
Eh. Yeah.
Yeah, unge ya.
na nyote wawili mko wasapere, si ndio?
Si tu Wasapere wote.
Lakini sasa hiyo time silabidi lazima mtafute majina, Mzee Hassan huyo.
Of course.
Yeah.
Oh, Abdullahi kutoka Tanganyika.
Yeah, so nyinyi mlikuwa nani kutoka wapi?
Of course, kutoka Tanganyika. Unajua Tanganyika ndio mwisho wa mawazo.
Mm.
Si nilikwambia jina ile tulikuwa tunatumia? Kutoka maporomoko ya mlima Kilimanjaro.
Alisema hiyo last time.
Yeah, si nasikia je.
Nisemaga kwa raya you guy.
Yeah. Na saa
Abdullahi na kuna Hamisi.
Eh.
So wewe
Hamisi.
ulikuwa Hamisi.
Kutoka maporomoko ya mlima Kilimanjaro.
Yeah.
You guy ni nini? You guys the
Ani,
Ige
hustle mzee jo.
hizo ni from the footsteps.
Adui ni poverty you guy.
kitu fani ni
Hizo ni from the footsteps of Mount Kilimanjaro.
maporomoko ni z from the debris.
Debris.
Yeah. Si ndio?
Eh.
Ni from kuliporomoka.
Eh.
Lakini ziraia zika survive.
Eh.
Shida ni Ian, ni ule life bado inaporomoka. Ni tumchawi na mjaosa.
Poromoko ya Githare.
Yeah.
Hakuna kitu moja raia waga zimepatia respect kama mganga.
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
The only thing najua ni ukienda Kibera, uende Korogocho, uende Mathare, mganga ndio the only person anaweza tembea saa 8 usiku na hakuna dingo anaweza muuliza.
Yeah. Watu wakisha kujua, eh.
Mm.
Watu wakisha kujua ni hivyo. So ni mechanism ya kujiprotect bado.
Yeah, yeah.
Defense mechanism.
And then mpaka watoi hakuna mtu anaweza chokoza, inakuwa ni kiraya. Msiguze hao watoto mtarogwa. So the neighborhood inakuprotect
Oh.
Mm.
kama mganga.
Mm.
Yeah.
So tulikuwa tunaenda na hiyo raya.
Mm.
Makanyaga jo ka saa 4 jo kiraya. Madingo anatoka tu kwa njia.
Oh.
Hamisi Abdullahi.
Shida ni mpatane makara hawezi taka kujua.
Makarao atakai kujua you guy.
Yeah.
Makarao, hebu niroke nione. Hebu roka hii, ngoja kwanza. Roka hii punduki nikikutandika isikuche. Unapata amekoka. We roka tu. Kwa ofisa, mimi ni Mkikuyu bwana. Ofisa, mimi si Hamisi ni nini? Guy jo, mpaka ID unatoa. Nini, pigeni hiyo namba nyinyi. Jina
Jera. Rapcha yako inaweza kuwa confusing. Umetoa ID kwa Njeri.
Yaani mwanamke. Ikaitolewa hiyo. Yaani ni transgender. Unadhani ezi.
Unajua raia ziko na majina za madha zao kaa sisi.
Mm. Eh.
The moment hii story ilikam, hii story ya LGBTQ, inabidi kila mahali nijitetee.
Mm. Yeah. Mm.
Juu raia zinaulizaga, ni aje hii jina?
Mm.
Ninamwambia hapana mzee jo.
Mm.
Usijaribu kuniekelea story jo, mimi niko straight. Juu raia mob, hata raia mob hata kwetu unapata kuna raia inaitwa Waithera, mimi naitwa Njeri, kuna raia ingine inaitwa Wangoi.
Yeah, najuaga hizo. Mm. Yeah, yeah.
Leo tulikuwa na hii story pia.
So raia zilikuwa zinafikiria sisi ni LGBTQ. Mwambia hapana, niko na jina ya mama lakini mimi si LGBTQ.
Mm. Yeah.
Juu unajua sasa nikikuwa LGBTQ inaweza kuwa so easy because nita drop tu hizi jina zingine nibaki tu Njeri.
Yeah. Mm.
Baki tu ni aje Njeri?
Sasa sifikiria story.
Ni aje Njeri? Usiniite hivyo. Naambia my husband asiniite hivyo.
Lakini unajua pia, lakini unajua kwa nini these government offices, sana sana zenye zina deal na public service.
Eh. Mm.
Unajua kuna raia zi kuita na surname.
Yeah, yeah. Mm.
Hiyo Ouma.
Yeah, yeah.
Ouma.
Mm, mm.
Njeri.
Mi raia mob zinaniitaga hivyo.
Mm.
Njeri.
Zinaniitaga hivyo.
Si unatokea tu ki
Natokeanga tu kiraya.
iko nene.
Unasimama tuko wengi ni nani?
Natokeanga tu kira.
Mm. Oh, simama wewe umesimama alafu kadem fulani kamesimama.
Kira.
Hawa kadem kanza unasikia kame click ko.
Jana sema.
Mm. Unaleta gani hizi jo? Uko jo ni jina la mama jo.
Ni jina la mama jo, sisi si LGBT jo, kwa wale watu ambao wanaleta hizo nia.
Yeah, yeah. So nyi in other words mmesema mnaweza.
Mimi nimesema mimi siwezi rudisha you guy.
Yeah, yeah.
Siwezi rudisha.
'Cause unajua hizo vitu ni rahisi kwa nini? You guy. Unachiki vile ile kichwa. Kichwa ni black, body ni white. See you guy, the next thing jo unanipata jo niko place ya dye jo. Baba hii dye ya black. Ipitisha hapo vile chiki vile nini upitishwa kwa deep. Mimi nimekapitisha hapo jo kwa dye jo. Oga je, by the time kanamaliza kaone nika black. Usiniletee za ovyo, hii si dopa. Alafu na make sure every once in a while nakadai pale. By the time kana za watoi, itabidi saa mzoee.
Juu unaona once CV za uchawi zimeanza, anything inafanyika na hiyo kondoo lazima.
Mm.
Kwanza kama uko na wife and then wife akuwe ni wale wa paranoia zijuani, inaweza toa tu nduru yote, usikie ni kama imeongea.
Yes. Yeah.
Unaona sasa inakuita. Unajua unaweza rudishieni, turudishie uhuru mambo. Turudishie uhuru nyinyi. Alafu unajua kwa WhatsApp ni funny, unaweza pata raia zinakataa kuja mpaka kwako.
Yeah, oh.
Raia zinakuja, nilikuwa huko nikasikia kondoo inaongea. Mimi nakuambia dopa si mchezo.
Eh.
Because hizi kondoo za kawaida zimezoea kulala tu kwa shonde.
Mm. Mm.
Ukiingia kwa hiyo nyumba utapata mamkojo.
Yeah, filthy. Mm.
Sasa kale kadopo unajua kako tu hapo kiraya kwa kona.
Mm. Yenyewe niko sure hata kamezoea kulalia grass.
Sidhani kama kanalaliaga mkojo.
Mm. But kametengenezwa makeshift bed. Kanailalia. Hakana shida. Yaani kana kuangalia ngaza human kanashindwa. How do you live with yourself? Unajua yani? All that brain.
Unaishiaje kaa kondoo?
Yeah. Mm. Na si yako pia unapata kako tribal. Aishiaje kaa mbuzi jo. Yeah, lazima kakue tribal pia ine.
Alafu and then again unajua vile raya za kawaida zinasemaga ni hao wanyama udhulumiwa kingono.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah, yeah.
So kakifika pale kanapata karibu 3/4 zimerepiwa huko. Oh God, si kuibiwa peke yake. Even rape case ziko. Unapata kako, hapana.
Kana collapse. Kana collapse, kana shindwa hii ni bestiality gani inaendelea.
Jukula.
Bestiality imeshika.
Mm. But inakuonyesha, me I think kuna vile maskini huheshimu mali ya tajiri, but tajiri haheshimu mali ya maskini. 'Cause hizi curses zingekuwa real, you guy. Mwambe raya, ukitaka kuonyesha curse ni real, curse tu hizi raya iba kwa treasury jo. Mi nikipata tu jo hizi raya jo za treasury jo. Na nimeingia kwa cabinet meeting na kila mtu kwa baraka shanta, nikisikia hivyo unajua naangalia hivi. The first thing natafuta ni first lady. Nione first lady hayuko hapo, unajua vichwa zimeruka. 'Cause saizi unajua Shida ni first lady ameifanya design ukichizi katikati ya prayer watu watajua.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Saizi try kumagine kuna mwingia kwa cabinet meeting.
Mm.
Mko na lao, let's pray. Mko like, hey Lord help us nini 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 nini, tunasikia Thiongo on the other side kwa baraka shanta kumbe Thiongo umechizi jo you guy na hatujui, tunafikiri una speak in tongues jo.
Mm. Eh.
Yeah, mnaona vile alichoma jo.
Ulikuwa unaniambia bado sijaona hiyo video but muwaga naona vile waga anachoma huo madha.
Hiyo guy alichoma. Yeah, this time alichoma kabisa.
Waga anachoma kabisa, lakini wacha tu hope ni kitu ya mara moja tu.
Yeah.
Because akiendelea hivyo itakuwa ni noma.
Zi. Azi.
Akiendelea kutoa hizo mabarabashanta hizo, aish, itakuwa ni noma.
You guy like asitoe juu karibu tuna wageni. Unajua kuna zile siri zenyu kwa nyumba. Najuaga hizo. Zile siri kwa nyumba. Ile hata Rai kikosana na bibi yake na kuanga siri zetu za ndani. Hata ukikasirika usiseme. Unajua? Yeah, utakagi ile mmekosana na wife uko na deki ndogo inakuwa
Kuna raya juu kuna raya iliambiwa za former media personality.
Mnaenda kufungiana kwa bedroom. You guy. Yeah. What?
Ati kazi yake ilikuwa ni round moja na kunyamanyama tu.
Yeah, nilichekia story. But hiyo nilikalia fake news.
But ilikaa fake, but ni vitu zinaweza.
Yeah, kuna raio duigi hivyo jo.
Kuna reudu hivyo because
Na saa hiyo mmezushana hiyo anatoa ukienda kutoa kwa gate sasa.
Nakatandika tu one round.
because
There's a shout.
Okay.
I remember kuna raya ilikuwa inakojoa kwa bed.
Yeah.
So wife alikuwa na have
Kutoa hiyo mattress.
kucheza chini ni kama watoi.
I think ulituambia hiyo story. Yeah.
Nikupatia hiyo story.
But tunaweza tena.
So every time wanakatisiana alikuwa ana threaten
Kureveal.
ku reveal. Ama niambie watu nakojoa kwa kitanda.
Yeah.
Raia iko nitachukua deni. Nitakutengeneza nywele. Wacha nikuambie. Mimi sitakataa kutengeneza nywele. Nakuambia tu kweli, eh? Usiambie watu. Hiyo raia ilikuwa na tension ndio you guy. Ilikuwa na, lakini eventually watu walikuja wakajua. So unajua tu kuna mahali kanafikanga wife analipuka watu wanajua.
Analipuka tu. Yeah. Yeah.
So hiyo raia ilikuwa, naweza sema ni raia ilikuwa imeheshimiwa kidogo because ilikuwa ni zile raia zinabaika Taifa Leo. You guy, unajua hiyo time raia inatembea na gazeti ilikuwa, sijui kwa nini watu wanadharau. Hiyo raia ilikuwa inatembea na gazeti jo. Alikuwa anaheshimiwa jo.
Hakukuwa na before Twitter.
Unakumbuka before Twitter?
Yeah.
Kuna raia of course zilikuwa zinaweza afford gazeti mbili ama tatu. Hiyo ilikuwa na afford moja.
Ala, kuna East African Standard the Nation.
Lakini unajua kitu moja nimefanya nikafikiria, hii raya inaitwa Rapture ishatupatia story mingi sana za ghetto.
Yeah.
The one thing haujaitupatia ni you as ghetto dudes. Some kishamalizaga ngono pia demo ghetto expect alalie mkono wako.
I see you guy.
Yeah, new do that.
Hakuna kuchill.
Kunaga chill mode.
Mkishamaliza.
Guys, ni kila mtu anaangalia ukuta jo. Wife anaangalia huko, raia anaangalia huko.
Yeah.
Alafu raia kabla ilale usiniambie uko na mimba.
Yeah.
Acha nikwambie tu kama uko na mimba unarudi kwenyu. Wife ako hapo. Sasa hujanipatia madawa za family planning. Nimekuambia usiniambie uko na mimba wewe. Raia imeng'oa. Juu unajua shida moja unapata garaya iko na watu wenye haijaplania. So unapata watu wakivunjwa, si ati amekosea. Anavunjwa sababu alizaliwa by mistake.
Yeah. Alafu shida waga uzapatana mtu anapendwa. Yeah, Ian. Daddy, daddy. Mtu anapendwa kabisa. Alafu ile kawaida akiwa mtoi watu wa kichwa ya fish. Alafu sasa shida ni msema ukweli ni ile time chuo itaanza. Chuo inaanza kwa sababu shida si vile raya za ghetto jichocha. Inakuwa unajua mnazaa watoto wengi, mmoja anaweza kuwa president. Unajua Ruto ni a son of nobody. Eh? Pia huyu ni a son of nobody.
Nobody.
Yeah, anaweza kuwa president. Hapo ndio Ruto ametupatia hiyo. Hapo ndio raia na mbona unajua pia Kibaki alikuwa son of nobody, Moi alikuwa son of Jomo pia alikuwa son Ruto ndio. So raia jo imefika 6 years jo son of nobody ne get nobody result. Saa hii paro na jam. Yeah, jo. So
And then unajua blunder ni watu wanakuga chuo moja wote.
yeah.
Most of the time raya zimesota watu wote waenda chuo moja. So unapataga kuna hao wengine wako sawa.
Yeah.
Lakini kuna raya moja yenye ina fail. Sasa mzazi akiitwa, mbona huyu hawako kama hao wengi?
Mbona huyu anaanguka mtihani hayuko kama hao wengine? So unapata katoi kanaanza kuwa victimized. Mpaka kwa msosi. Kila kitu.
Son of nobody.
Son of nobody.
Yeah, 'cause kwanza ni mbaya ukuwe ni the last alafu bado uko last kwa masomo.
Mm.
'Cause unajua kama uko unplanned unafaa kutokea hapo juu ukilipua ma exams.
Mm. Mm.
'Cause unajua kuna wale maparo bado wana believe the only way ni the education, najua.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akaendagi hivyo jo.
Mm.
Alafu tukitoka kwa hiyo story ya Uhuru, kuna hii story pia niliona, nikacheka sana. Ilikuwa fine girl from the group. Raya fulani imesave dem kama fine girl from the group. Hii ni kitu ilihappenigi kitambo, lakini kwa sure sifikiri tushaibonga juu yake.
Mm. Mhm.
Alafu sasa hii raya ikatumia huyu dem, "Hello beautiful, who is this?" Kajibiwa Ricky Million. "What do you want?" Okay, so ni "Hello beautiful," then ikajibiwa "Who's this?" Ricky Million. Then ikauliza, "What do you want and why are you calling me beautiful?" Then raya ikajibu, "I got your number from a WhatsApp group. How can we meet? I like you very much." Alafu raya ikasema, "I'm a man. The woman you see on my picture, my profile picture is my wife." Alafu raya ikaijibu, "Okay, give me her number." You guys, yo.
You guy.
Yeah. Kuna raya ziliamuaga jo no peace jo.
No peace. Eh.
Kwa sasa hapo utajamna na utajamna wife ama utajamna hii raya. Kwa sababu unaweza pata wife hata iko kwa hiyo group.
Mm.
Raya imeseti tu picha ya wife ka profile.
Mm.
Kwa sababu unapataga raya haijaseti picha ka profile juu ya nini? Unapataga nile wife amekualisha chini. Ah, okay, unapenda malaya?
Mm.
Huh? Kwa upendi malaya siweke picha yangu kwa profile. Ndio akikupigia hata wakiongea na wewe wananiona.
Mm.
Afu you guy unajua kuna time una threaten wako ajua inabidi you play along, you end up putting her picture and now dude starts sliding into your DM.
Mm.
You guy, what do you do?
Mm.
Who do you blame? So Ian, if a dude was katiaing you like this and katiaing your wife, what are you doing? Are you looking for the dude? Are you blocking the dude? Are you taking this to the main group?
Ah,
Because you're the fine girl from the group.
hayo hiyo ni njia moja ya kujua uko na mali safi, you guy.
Yeah.
So hata si kitu inaweza njamisha.
Yeah.
Shida ni uweke hiyo picha one year na hakuna msee anakuchokoza, you guy.
Yeah.
Unashanga vile ulikuwa niambia watu hufanana.
Yeah.
Eh.
Yeah, the one on the one, I don't know.
Eh.
Yeah.
Eh. So I think that's a healthy thing. Juu unajua unaambiwanga hata nini, unaambia wife yako atembee kiasi tao peke yake.
Oneka hata harasio.
As in, unajua tu ambiwa tu ako na rasa poa nini, arudi kae steam iko poa. Hata ukishinda ukimwambia 365 days bado anataka affirmation from the public domain.
Yeah. Yeah, mademu waga na hizo za ovyo jo.
Eh.
So mnajua ira inaitwa Steph Curry.
Sana.
Mm.
So ira inaitwa Steph Curry.
Ah, Golden State. Mm.
Yeah, Golden State Warriors.
Mm.
Kuna time wife wake alikuwa anateta cause unajua mademu rushiaga Steph Curry nyese sana.
Mm.
Like mademu mrushia.
Mm.
So dem alikuwa anasemaga ati ana jam, yeah, ana jam cause hakuna raya waga zinatry kumkatia.
Ma free throw, eh? Mm.
Cause unajua naturally wewe ukishajua huyu ni manzi ya Steph Curry utamkatia. Unajua kuna ile heshima utampatia.
Mm.
Yeah. Cause raya ungoja udedi jo. Unacheki vile Kobe Bryant alidedi, raya ziliingia kwa inbox.
Mm.
Wacha jo. Ai, kwani huyo dem ako na chali sahi?
Yeah, just kwa za zi raya hata sikungoja jo, hata Kobe jo ka helicopter jo, hata moto ijamalizwa jo.
You guy jo. Kuna kama zile raya waga zinakatia dem kwa mazishi ya.
Raya tayari zilikuwa kwa inbox jo.
Unajua kuna raya waga hivyo?
Yeah.
Kuna raya waga hivyo jo. Kuna raya arifu yangu ni vile siwezi mtaja jo.
Yeah.
Aliyekaga jo wife ya raya fulani jo, bumper to bumper jo. Helping her mourn jo. Alafu hiyo time dem anakuwaga weak mbaya.
Yeah.
Hiyo ndio raya najua hivyo.
Oh, so you gonna helping her mourn so he can make her mourn.
Si ndio jo, you guy jo.
Okay, you guy. Okay. Mi sikuwagi low hivo. But nisha outgrow hiyo stage ya kufuatilia madem sana. But pia even during that time I was not that low. Like ni offer dem day key time yuko kwa funeral. Zijo. So kuna kukana raya kaa hizo. Huyu dem alikuwa na ofariwa jo day key mbaya.
Huyo wife ya hiyo raya.
Wife wa Kobe. Yeah. So yeah.
Lakini alikuwaga kitu.
So nini tukigo back to wife wa Steph Curry.
Msikie? Msikie, msikie.
Yeah.
Eh?
Hii raya jo tunaijua jo.
You guys, ni kitu. Sasa ni nini you guys?
Yeah, ni kitu, ni kitu, ni kitu.
Ni nini hii raya?
Ni kitu, ni kitu.
Okay, sawa. You helped Amon, sawa, we get.
Yeah. So wife wa Steph Curry alikuwa anateta hivyo ati akati wagwi.
Uh-huh. Eh.
Ukisikia hivyo unaweza feel aje? Ka Steph Curry.
Ati anataka akatiwe ndio feel beautiful.
What the fuck?
Au jo mademu hata ingine wanakuanga na za ovyo.
Ai. Eh. Ah.
'Cause mi unajua ile like ukikuna a certain level of money ukiwa nayo, raia ikikatia manzi yako unafaa tu kucheka.
Mm.
Like,
Mm.
hey, she's not in your league.
Eh. So kaliko, oh, he always carries that.
Hey. Yeah, but
Lakini hiyo hizo ni za ovyo. That's a sign of a woman who's not happy in that marriage. Yeah. Inakaa ni kama wanabishania limelight.
Yeah.
Unaona hata hii raia inaitwa nani? Thiago Silva, eh?
Yeah.
Manzi yake ni model and she's very vocal na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini nani Thiago is a very calm dude.
Yeah.
As in post zake tu ni zile za ball nini, what a game, up the Chelsea na nini.
Yeah.
Lakini Thiago kona mafollowers wengi. Dem yake ni model wa bikini.
Yeah.
Na ana hizo, ana followers kama wa so unajipata maybe ni jealousy tu.
Oh. Mademu wagana za ovyo, like we tayari hii raya ina pesa, tulia. Yeah, hii raya ikiwa na pesa, 'cause mi husemaga kuna a certain level ukiwa na do, hata ukupatie dem yako sehemu nyeti vizuri, anafaa kuunderstand. Anafaa kumwambia, unajua maskini ndio na wakati wa kujifundisha kufanya ngono. Unajua kufanya ngono pia ni skill, you guy. Yeah, jo.
Skill.
Kuna certain level ile like mi nitakuwa pale nikipractice free throws ama nitakuwa hapa nikichapa breaks za kunini. 'Cause unajua inaweza kuwa ni Steph Curry jo, unakumbuka game yenu jo na the Lakers. So umechapa dem yako dogi jo, afu nakumbuka game ya the Lakers vile mlitandikwa jo, kana posore, unajua ni like elewa.
Yeah, una drop points, eh?
Let's yeah. Una drop points. So kuna ile level wanafaa kuelewa jo. Yeah, so you get ushaichoma picha hivi, ushaikatia demu, ufai kukatia.
Yeah. Aje? Ah, nimekatia wengi you guy. Ai.
Hey, we ni team choma picha.
You guy, kwanza ile time nilikuwa gitare jo.
Hadi manzi wa Kobe.
Viatu zinanuka jo you guy.
Eh.
Viatu zinanuka. Kwanza kuna time nilijaribu kukatia mother fulani muhindi, niliona hiyo tumbo, hiyo tumbo ilikuwa inacheka. Unajua Wahindi wanakuwaga hapa hivi kwa free.
Vile uvaga ile inaitwa tangwa sari.
Sari.
Yeah.
Ah, nilimtolea za ovyo. Hiyo time pale Ghetto Radio pale Ngara. Si walikuwa wengi hapo.
Tukiwa ghetto.
Niko mama usinione hivi, nilikuwa nanuka njumu.
Yeah.
Lakini ni ile ya kuchochana.
Zi tumalizie, unamwambia mama usimuone hivi.
Tukiwa ghetto. Tukiwa ghetto. You guys is serious.
Ni serious, ni serious hiyo design. Mother tu walikuwa kamuhindi kalikuwa
So uko expect akuchukua kupeleka India, Bombay. You guys shana vile watu wanaishi Bombay, you guy.
zi. Zi, anipeleke paki jo. Akaniambia tunaenda India, namwambia we have broken up. Nikakatia demu India, niambie let's go see our parents.
Alafu unajua?
Namwambia no. Tell them to come to Kenya.
Alafu unajua Ian, ira ya after yeye na ule best yake senior kutry ku open air defecation. Uke ungefit huko Mumbai.
Direct visa.
Ungefeel home.
Huko Mumbai nasikia kana kwa kamenuka mbaya.
Literally you guy kana nukaga. Wasuka nukisha kwa streets jo. Yeah. Lakini kuna ile story pia nani alitupatiaga. Hiyo siku huko. Ile story ya Donkey.
Zizi square.
Yeah.
Tulikuwa na
Ira yaikuwa, si ndio? Tulikuwa si wawili.
tulikuwa na shoot iko nini hiyo ingine.
Yeah. Yeah. So you guy, kuna mtu anaitwa Donkey. Alikuwa anasema vile alifikaga India siku za kwanza, alipata culture shock, you guy. So washaishia, so of course unajua Donkey.
Yeah, danki namjua.
Washaishiaga kwa kihoteli. Unajua ile saa mmefika enda kwa kihoteli, mmeamua like India watu kunywa chai na chapati. Kwa chapati si unajua ni chakula yao.
Yeah.
So jo washaenda pale jo. Wakaitisha chai na chapati. Wacha jo ka muhindi fulani jo, kasing fulani kashaka mjo ka chapati kameziweka kwa makwapa. Alafu ni moto, zimetoka tu kwa moto, akaziweka kwa makwapa alafu anazileta cause watu wengi wameoda chai, so ameshikilia machai mob kabisa kwa mkono. Fame kama kaziweka kwa meza. Papam. Sasa hiyo mmetoka kuland jo Mumbai. Eh? You guys see, first of all unachiki chapati kwa like, siwezi kunywa hii chapati. Wakachukua chai. Sasa taste chai. Chai jo ilikuwa baridi. Shaita jo kama muhindi jo. Ni aje jo buda jo. Chai ni baridi. Cold? Cold? Sasa wewe ndio umeteta iko cold. So Anachapa yako finger cold, alafu anachapa yangu finger cold, not cold.
Eh.
Alafu time ya niko hapo iko na pia you not cold, don't complain.
Eh.
You guy utafanya nini jo?
Eish.
Chapati zimetoka kwa makwapa.
Hapana jo. Unajua?
You guy afadhali makwapa.
Yeah, kushinda finger.
Eh.
Kuzi finger unashindwa.
Eh, imetoka
Finger you guy.
Alafu hii ni raya ya open air defecation.
wapi jo? Eh. Guy jo. Ai, hapana jo. Unajua? Kuna zingine jo ndio tumetoka slums, lakini kuna zingine hatuwezi take it.
Yeah.
Hatuwezi.
Yeah.
Eh, sasa tulikuwa tunabonga raha ya kujikuna haga. Sasa tunajua kama ametoka kujikuna haga huko hivi. Eh? Alafu unajua vile Wahindi wanakuwaga hairy. Na ni nywele ndio inaleta hizo story.
Yeah, you guy. Yes, utulia.
Eh, wanakuwaga hairy you guy.
Najua.
Hadi kwa mapaja jo.
Hata madem.
Eh?
Hata madem.
Watu madem.
Madem hata pia wagaheri miguu. So hizi races zote apart from blacks, hizi race zote au bidigi wanyoe.
Mm.
Mm?
Unajua hivyo?
Mm.
Kunyoa miguu ni kitu normal kabisa kwa mademu wao.
Oh.
Sisi ndio mademu wetu wanyoagi.
Mademu wetu ni natural.
Yeah, wananyoaga tu lafudhi peke yake.
Eh. Mm. Mm.
Yeah, so you guys za dunia. Ungelia kurudishwa airport ama?
Eh? Ah, you guy, mi narudi tu mtaa. Mi narudi tu mtaa.
Yeah.
Eh, juu kama kwa airport ndo wanatest na kidole na nikifika kwa slum yao.
Yeah. Asi, lakini hiyo iko airport. Ilikuwa sasa ile time washaingia huko ndani je.
Eh.
So huko inasemekanaga places za kudishi ni hizi akina KFC na vitu kama hizo. Kwa sababu pia Jua alitupatia saa story tofauti.
Mm.
Because Jua unajua Jua ashaenda kuperform India.
Mm.
Jua ameperform places za ajabu sana. So Jua alikuwa anasema vile aliperform India ashachapa show vizuri.
Mm.
Then raya fulani kamwambia ni aje, sasa tuende, I want you to meet the real India.
Mm.
Sema hiyo ni mistake number 1. Jo raya ikikwambia the real India, iambia mi Parklands. Vile uko unasema tu nimetosheka na Parklands.
Yeah, ama High Ridge ikienda mbaya High Ridge.
Yeah. So ashaishia atokapata India apparently atikigule si uzaga miwa ka tumekatakata.
Mm.
Mm.
India au tengezaga juo na miwa.
Mm.
So Jua anasema vile ashafika pale juu ako na mamiwa zimewekwa, alafu juo inatengenezwa. Alafu raya ikamwambia juu sasa unataka lime, unataka chagua flavor. Akachagua I think lime sugarcane juice. Akatengenezewa. Akaichapa, anasema ilikuwa tamu, hajai kula kunywa kitu tamu kushinda hiyo.
Mm.
Wacha juu afike jo kwa wakaenda saka house party juu kesho anafaa kutravel. You guy alisikia tumbo imelia. Unajua kuna vile tumbo inakuambiaga jua hapa.
Mm.
Yeah?
Watu.
Watu.
Watu, mnajua ni aje?
Yeah. Najitaka kujua pale choo iko jo. Ati
Oh my God.
aliendesha design ingine.
Mm?
By time anapelekwa, ilibidi apelekwe hosi ya India.
Eh, eh.
Alafu katika kamuhindi kanauliza like, where from? Kenya.
Mm.
Food poisoning.
Mm.
Mm.
Alafu wakamweka drip. Kwa sababu umehara like the whole day jo.
Mm.
Ndio saa the next day jo raya ikaingia kwa airport jo, iko pale iko. Fito alikuwa anajua kuitreat, walitreat like immediately.
Eh.
Mpaka alikuwa anasema ati ukienda India wasi kuambia that's a rite of passage.
Mm.
Yeah.
Food poisoning.
Mm.
Kuna kuhara ni rite of passage.
Mm.
Lazima uendeshe.
Mm. Yeah, you guy with
Na kama hutaki kuendesha, you guys stick kwa zile mane, zile unajua ubabini.
mm. Mm.
Lakini tumeenda huko India uko like unajua mimi ni msee wa mtaa, acha nikule chakula ya mtaa.
Mm.
Guy, chakula ya mtaa ya India utakubali jo. Utajua tumbo yako haijui jo.
Oh. Food za Wahindi nishajaribu kula, but Wahindi wa Kenya, si Wahindi wa huko kwao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo roti nini kugana jao ndo wanaelewa you guy.
Yeah.
Diwali ukula zinajua 23rd
Hmm?
Yeah.
Kuna mpaka hizo hao Wahindi wa Kenya wanakula fiti.
kuna hizo mabiriani and stuff.
Juu nishakula chakula zao. Sababu Diwali ni special sana kwa raia za Mathare.
Yeah.
Back in the day, sahi si special because back in the day every year Diwali ilikuwa better than Christmas.
Yeah. Mko mnaleta dishi?
Kuna dish, then kuna uwanja hapo juu inaitwa Utalii yenye ime overlook Mathare hivi.
Yeah.
Utalii kwa barabara and then uwanja yao iko nyuma. Kuna mauwanja kadhaa, kuna Stima Plaza iko na field. Hizo makampuni ziko hapo zote ziko na field.
Yeah.
So walikuwa wanakomboa field hapo wanakuja kutupa baruti because hiyo celebration yao tu ni baruti.
Yeah.
Mm. And then kuna food. So hizo food zao nilisikia zikiwa fiti.
Yeah, 'cause walikuwa wanapatiaga free food, si ndio?
Food zao ziko poa, si kama za hizo unasema za food boy.
Yeah. 'Cause nishasikiaga hata theory ingine, I don't know nani alikuwa ananipatia hii story. Sijui kata kama ni wife ama ni nani. But nilikuwa nasikia kuna ukiishia Nairobi to Nakuru, kuna kuwa na place fulani uraniwaga na Wahindi ili unaweza stop na udishi for free.
Mm. Mm.
Sasa itakuwa ni vegetarian meals.
Wapi?
Sijui ni wapi, but kuna kuwaga na hiyo, like hizo ma religion zao, giving back inakuwaga very important.
Simi nishaabudu huo Mungu wao you guy.
Hizo Hare Krishna.
Yeah.
Nishaabudu huyo Hare. Tulikuwa mpaka tunaimba.
Hey, you guys.
Hare Krishna, Hare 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 Rama.
Unapewa dondo na mchele free. And then sasa unaanza kuimbia huyo God. Hare Krishna Hare Rama Hare Krishna Hare Rama mpaka idhaa.
Rama.
Tena unapewa tena food. Tena unarudia. Ni nini you guy?
You guy, hii time Jesus yuko pahali he's cheating on me.
Eh? You guy, mother aliniona wo, lakini nikasema tu ni sawa.
Yeah.
Because unajua mother ananiona wo because nimeabudu God mwingine.
Yeah.
Because unajua nilikuwa hiyo time nilikuwa teenager ka 15. So mimi nika rebel.
Yeah.
And then unajua ukianza ku worship Hare Krishna lazima unini. So unajua hiyo hairstyle.
Eh, unabakika.
Lazima uweke hiyo hairstyle yao.
Yeah. So ulikuwa umechoma picha mpaka hairstyle?
Sikuwa na kadread juu kuna wale wamekaa mpaka imekuwa locks refu.
Yeah.
Kama ile raya ilikuwa na act na Van Damme iko Tom Paul.
Yeah.
Top.
Imetoa hiyo ilikuwa ya Hare Krishna.
A kickboxer.
Sasa hiyo design. Lakini sasa kama kanaanza unanyolewaga tu and then wanabakisha ka round kana kaka shilingi.
So ulinyolewa na Wahindi?
Zi, mimi nilinyolewa kwa nini? Si nilinyolewa na raia inaitwa Onyi. Tulikuwa raia mingi.
Uliambia kutoka leo sitaki njaa, nimekubali Hare Krishna ndio mwenyewe.
Hiyo raya ni raya ya Gitare na inajua ukiingia Hare Krishna style.
Yeah. Yeah.
So unakamka umeambia Hare Krishna.
Yeah.
Alafu unajua mimi kichwa yangu hapa ni flat. So inabakisha tu hiyo. Lakini
Alafu wacha ni interrupt hii raya kidogo. Tunatafuta budget ya kamera. Mnafaa kwa mnaona hii raya imeisha mpaka imehepa microphone iko huko.
Tulikuwa mimi na raya yangu jo.
Sa njaa ndio ilikuwa inafanya mnabadilisha Mungu juu ya njaa.
You guy tulienda mpaka kwa temple. Si mother aliniona WhatsApp ya temple. Jo alikuwa ananiambia you can live in the temple. Anambia Hare Krishna Hare Rama. Yaani nilikuwa you guy nimekula hiyo dondo jo.
Alafu Ian, ya kitu fani ni nini? Hii raya, unajua Yesu alikuwa betrayed for 30 pieces of silver.
Yeah.
But
Hii raya ina betray Yesu for a plate of dondo na rice.
na rahisi.
But at least 30 pieces of silver, you guy. You guys, hata at least ingekuwa dondo chapati.
Unajua ni vile Christians waga hawaeki effort kwa kupatia raia food.
Yeah.
Juu mpaka Waislamu hupatia raia food. Lakini Christians ni kuitisha tu.
Yeah.
Kuitisha food.
Kuitisha tu food kwa raia do.
Yeah.
Lakini hizi religions zingine kama hiyo Hare Krishna wako na mosque yao kubwa sana.
Temple.
Temple yao bigi.
Sasa huko umejipatia jina ya Kihindi.
Zi bado nilikuwa sijafika hiyo level. Unajua lazima hii nini ime. Sina kwambia ndo kalikuwa kanaanza.
So uko na expect madhako aone tu ikimea na kulenge.
Sasa kakianza kumea, kakitokea kanywele mnakafunga na blada kidogo. Funga na
So uko na zindo kina nakuuliza, uko na expect madhako ione na akuaje tu.
Si mother aliiona jo.
Ila ikonyolewa haraka.
Aya, nikamtolea tu zile stima ilipotea na nyolewa. Mother ni mjanja. Aliniona bare ya kisogo jo. Juu mother alikuwa devout Christian.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa kuharibu, arifi yangu akakam. Yeye pia alikuwa amenyolewa hivyo. Akajua hizi raya si za kawaida.
Yeah. All this for a plate of dondo and rice.
Mi nakwambia tulinyolewa hiyo raya ilichukuaga peni. Ndio ujue vile ilikuwa serious.
Yeah.
Ikaeka tu nikaanza kunyoa. Round round.
Oh.
Juu lazima ikuwe round.
Oh, na sasa kuna wase walibaki wakiwa kwa hiyo religion ama nyote sasa mli?
Watu wengi walibaki. Watu wengi sana mpaka leo. Especially wale watu wanafanyia Wahindi.
Yeah. So at least they know they can never sleep hungry, si ndio?
Wase wanafanyia Wahindi, wengi wao waliingia kwa hiyo dini because walikuwa wanapewa food, wanapewa viatu, hizo nguo za Kihindi, si unazimezea zile nakaa ya Kichinese, top ya juu unapewa.
Yeah.
Kama uko kwa dini ya Wahindi wanakuwa na roho safi.
Yeah.
Lakini kama uko hizi dini zingine ndio ampatanagi.
Yeah, huwezi tokea hapo kwa umeshikilia kithai cha nini hicho. Ian, shikilia thai ya ng'ombe unaingia hapo tu Hare Krishna Hare itakuwa ni shida.
Hawezi, you guy mtakosana.
Shikilia Mungu wao.
Mtakosana jo.
Hauwezi kuwa hapo jo na persecute the Lord hivyo.
Itakuwa la kwanza, talking of kukula, kuna hii story moja ile nataka kujua perspective yako, but Ian pia tunaweza bonga juu yake kidogo.
Mm. Mm.
Kuna hii raya ilishinda eating competition masides za ilikuwa Western Province, eh?
Yeah.
Ira ilikula ni 15 chapatis and 2 kilograms of beans.
Mm.
Yeah, so Ian, have you thought about that story again ama? Oh, kwanza wacha tuanze, like the most chapatis ushaikula ni ngapi? The most mbili.
Mbili.
Oh, okay.
Mm. At once, tuseme per day maybe chapati nne. Maybe nilikula mbili asubuhi na mbili jioni.
Yeah. Pia mi nafikiria hizo hiyo na hizo naweza.
Not a chapati type of guy, yeah.
'Cause mi naweza kuwa like mi naweza kuwa like moja asubuhi, moja lunchtime, alafu mbili jioni, na itakuwa hard sana kumaliza mbili.
Yeah. Yeah.
Mbili kwangu aga ni tricky mbaya, nacheki. Alafu wife wako anakuwagaje? Ye ndio yo chapo, yo pika chapo?
Ye upika but you boeka cause anaweza pika hashu ziend up zimespoil.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah, 'cause unajua sasa wife jua ile nini ya coast coast, kikuja tu chapo, you guy, hapo hata sikuimplain hiki.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu sasa uzipika bigi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Au hujaipataga chapo zake?
Mm. Yeah, nishaipata. Ilikuwa ni birthday yako?
Yeah, I think, yeah, either birthday yangu ama unajua. So waga ni rare sana 'cause the modern woman jo kabla upikiwe jo you guy vitu kaa chapo inakuwaga. But sasa yeye akizipika zinakuwaga bigi.
Mm.
Kumaliza zake mbili wa hard, you get.
Yeah.
Yeah. So nikiona raha inakula chapo 15 jo, lakini unajua pia sisi tunashtuka jo tujaibadilisha Mungu juu ya chakula.
Mm.
Lakini unajua kuna raha ishaibadilisha mpaka religion.
Juu, okay, before tuende kwa hii raya, kuna raya ziudishi chapo juu.
Yeah.
Kuna time kuna gathering tumeenda Ocha. Mother alisema hata ipika chapo.
Yeah.
Cause anashindanga hapo, hajakuwa kwa gathering, hajasalimia sijui watu, hajakuwa na wasee. Ni usiku na bado anapika chapo. Cause kuna raya jo kama hajadishi nne.
Yeah, 'cause raha zinapenda chapati.
Eh? Na hizo si za stew.
Yeah.
Yeah.
Ni ile tu kutaste, ni appetizer. Alafu unajua shida ni nini?
Appetizer jo. Eh.
Ukienda kwa hizi places za walami, bread waga appetizer. Na unajua chapo ni bread tu basically.
Mm, mm.
So raiko hapo jo, sahiyo madondo bado ndio imeanza kuchemka.
Eh.
Hey, inaweza kuwa ni serious jo.
Mm.
Yeah, oh.
Mm.
Oh, you guy. So tuambie jo, kuna raha ilishinda award. Yeah, ilikula, yeah, ilikuwa ni 15 chapati ama 37 chapati. Ilikula hata chapo ngapi? Wacha niangalie jo. Yeah, so wewe unaonaje hiyo story?
Eating competition you guy, hiyo ni sport ya wadosi.
Yeah.
Ukienda kwa raya zimesota, utapata raya itakami kuambia tu weka hizo chapo. Mali atashiba, hata game akishindwa ajali.
Yeah.
Wajami kaa nasikia njaa, kaa nimekula chapo kaa 7 ndasema nimeshindwa kumaliza. Wacha ashinde.
Yeah.
Na mi tayari nimeshiba.
Yeah.
So hizo compare huwezi pata mahali kaa Kibera. Hiyo Kibera wapi hizi maeria Kayole, hakuna eating competition you guy.
Mm. Yeah.
Because kila mtu ako kanenge. So utakuwa tu niko una feed hiyo.
Yeah, yenyewe. Yeah, kusika hujakuwa ukikula jo.
Mm.
Uke unaenda tu pale.
Jura yeye itakwambia tu naweza compete, lakini nataka kusosi. Inakuja.
Mm.
Ikimaliza kama ziko 15 inamaliza and then inabakisha kaa 6, inakwambia balasa juu nimeshindwa naweza beba hizi zingine.
Yeah, jo. Au hata raini za nini? Sema ni strategy, buda, ni strategy.
Mm.
Sa kile mudu azumaga.
Mm. Mm.
So ina make sure imeuma kila chapo moja moja. Alafu mkileta za ovyo unajua tu nini? You get, yeah, jo, ni poverty.
Mm. Mm.
Mama guys, poverty leaves you with no dignity.
Mm.
Ukiona ni kara raya zinaweza insist hizo chapo lazima temia mate.
Mm. Mm.
Bado na dish. Na zile raya like najua nataka ndio ziteleze virahisi, by the time hii mate itakuwa imeingia ndani ndio ni you guy after kuziuma zote naambia raya
Eh. Eh.
Mm.
wacha tu nitabeba hizi ni ule ndio champion. You guy, jo, poverty leaves you with no dignity.
Poverty inakuwa hivyo, hauwezi peleka kompe kama hiyo kwa watu wamesota.
Yeah.
Kila mtu mpaka watoi. Tupata katoiga kuna kitu kaa 8 years. Kamekalia hizo 15, kanakula kaa 3. Na kanasema niko sawa.
Because the next meal like wagi guaranteed.
Mm.
I think you know like one of the things ile Raya zijuagi jo next meal kutokuwa guaranteed waga serious.
Mm. Mm. Mm.
So tushapatiana story ya zile si tumepitia maisha ya gwanta ya kuwa maya. So nakumbuka mi nikiambia raya juu ya kuna time jo kuzimino jamadha alijipeaga tu shughuli. So nishaambiaga watu like vile mi nilimalizaga form 4 nilipataga saa mi sasa niko 18 and a half.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mabro wangu alikuwa ndio anafika 21.
Mm.
Alafu apart from bro, alafu saa bro wangu mbigi alikuwa 22.
Mm.
Amadha alijipea tu shughuli, alienda gaocha na hakuwairudi.
Mm.
So you guy tumelive we fend for ourselves, tutafute rent, tutafute dishi jo. You guy jo, kuna siku jo tulikuwa na hii mahindi ya tuko na mahindi ile tulikuwa tunafaa kuipeleka hii nini isiagwe.
Isiagwe. Mm.
You guy, lakini hatuna do hata ya kuipeleka isiagwe. You guy, tulikuwa tunatry kuiboil jo tuone kama tunaweza ikula you guy. Na jo sinajua kuna level ikishafika uwezi, inafaa kuwa tu unga.
Mm. Mm.
Yeah, you guy jo, poverty is a guan.
Kwanza ikishakaushwa. Mm. Mm.
Hata uiboilaje?
Alafu sasa
Yeah.
kuna hiyo, alafu kwa raya za kawaida zinaenda kutafuta episode 84 ya yetu, tulikuwa na yeye raya isiyo ya kawaida, the OG Omolo.
Ita Mm. Mm.
So yeye alikuwa anasema vile ilifikaga level hawana dishi. Yeah, sasa walikuwa na baigi Piriton, you guy. Yeah.
Just to knock themselves out.
Yeah. Sometimes poverty knocks you out. Ati zile raya zilikuwa zinameza Piriton ndio zidoze. Aushainotice Piriton haiwezi work kama una stress.
Una.
Ushai kunywa Piriton kama una stress?
Hauwezi lala you guy.
Hauwezi lala.
Yeah, hawezi,
Yeah, ndio ulale itabidi so udedi.
Hauwezi.
Kusabidi usikunywe mob kabisa. Yeah, so kuna kuangana ile tu unachapa mbili, poverty iko like no.
Mm. Nope.
Tatu no. Nne no. Ukishaanza kufika hapo 5, death iko like pia tunaweza enda na wewe tu, hakuna haja uishi kwa hizi shida kila siku.
Mm. Yeah.
Yeah, so you guy, poverty ishai kufikisha wapi? Come to dishi apart from kuchange religion.
Hapo.
Kasi raia je ilichange religion. You guy nakujaji.
Hapo. Poverty, usinijaji you guy, usinijaji. Unajua Githare kuna time nilikuwaga na dogi.
Eh. Mm. Mm.
Raya mob zinanijua nikiwa teenager.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Saddam.
Mm. Mm.
So nilikuwa naiendea nini Kiamaiko.
Mm.
Ma hizo ma waste, because Kiamaiko most of the time wakichinja mbuzi iko na bolo whatever, wanatupa tuma vitu mob.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
So kulikuwa na tu nini tu balls tunatupuanga pia kiraya tukiwa maybe ni from kambuzi kadogo something mangozi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nimeletea dogi jo.
Mm.
Sasa kutoka Kiamaiko mpaka Githare kwa sijakula jo jana yake usiku.
Mm.
Alafu saa 7 pia nilikuwa nimekanusia, nimenywasia jo.
Mm.
Piska moja ya ugali na sukuma kidogo.
Mm.
Somewhere nikiwa Huruma nikaona no, I'm not
Mm.
Sada.
hustling for a dog jo.
I'm fighting for myself.
Walai jo.
Eh.
Nilikuwa around kitu kaa 16 and a half.
Mm.
Nilikuja nikiwaza nikaona siwezi amka jo.
Mm.
Alafu unajua nilikuwa naamka ngware kitu kaa 5.
Mm. Mm.
Nilikuja jo
Sa hii siku ulikuwa umechukua nini specific? Balls.
ilikuwa mangozi ngozi skin.
Mm. Yeah.
Juu skin walikuwa nakata.
Mm.
Unajua tu skin tudogo tudogo tu tupwa because usipotoa skin yote kama imeshikana, lakini sasa kuna mahali kama huku kuna baki na ka skin wanatoa tu pieces tu tudogo tu twa skin.
Mm. Yeah. Yeah, yeah. Mm.
Hiyo dogi ilikuwa inapendagezwa maskin because nilikuwa naichemshia.
Mm.
Guy, nilifika jo nikawaza tuka 30 minutes nikiangalia jo hizo skin.
Mm. Mm. Mm.
Kaona si niziboil tu. Guy, niliziboil jo.
Mm.
Hazikuiva. Niling'ang'ana jo.
Kambwa.
Niling'ang'ana jo you guy.
Mm.
Juu nilikuwa naziboil.
Na hii time aparoko wapi? Mother iko wapi?
You guy jo, mother alikuwa jo hataki kujua jo.
Mm. Ni ile time uko umehepa chuo. So mother akakudisown.
Mother alikuwa hataki kujua jo.
Yeah. Mm.
So nakwambia jo, nini haikuniletea noma kwa tumbo, but you guy jo, hakuna kitu mbaya jo kaa ngozi ukikata weight jo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
You guy jo, nilikuwa nakapitia jo kwa choo jo. Nilikuwa nakata weight kama mbuzi jo. Tule tu balls tudogo tudogo ndio tunadunda. Kaball round kana. You guy jo, niko nyii. Kaball tu kadogo jo ka bano. Unaona kamedunda jo.
Mm.
Alafu unajua jo si ati ni choo ya kuflash.
Mm.
Azi.
Ni mahali utaacha hizo stuff hapo chini. Mahali raia itakuja, bwana, ni nani alikuwa hii inaonekana ni umbwa ilikuni hapo.
Alafu wenye ngozi imetoka na tu nywele pia.
Yeah, jo. You guy, hakuna kitu mbaya kama ngozi jo.
Poverty, man.
Poverty ya gwan jo.
No dignity.
Nilikulaga hizo ngozi jo. Alafu unajua hiyo dogi ilishangaa because haijai niona nikidu hivyo.
Oh, ile umeikazia tu dish ukakula.
Jo, hizo ilikuwa inanicheki jo kiraya. Is the world coming to an end? Kutoka siku hiyo dogi tuli Sikushare jo you guy.
Haukushare?
Sikushare hata kidogo.
Yeah.
Hazikuwa mingi, zilikuwa tu kidogo.
So kutoka hiyo siku.
So ilikuwa the first time nilikula ile inaitagwa na kisapere roa.
Mm. Mm.
Ngozi you guy. Lakini nilikuwa nimeigwara kidogo. Nimetoa tu nywele nywele, lakini bado ilikuwa imebaki na nywele of course.
So relationship yako na hii dogi yako ilikuwaje? Never the same, eh?
You guys unajua ilikujaga ikahepa.
I can't live like this.
Ilikujaga ikanihepa.
Saddam was terrorized.
Yeah, but
And then unajua hizo dogi zingine zilikuwa zimenona.
eh.
So I think ilikujaga ikanicheki. Unajua kitu funny na hiyo dogi nilikutanaga nayo tena. Haikunigurumianga usiku. Iliniangalia tu keraya nikipita.
The one who ate my food.
Sikujaribu hata kufanya mwa mwa.
Eh.
Niliona naweza fanya hivyo nitoe teke.
Like ishida hii raia ilikuwa inasema inanipenda na inipendi. Oh.
So hiyo ilikuwa the first time nilikula hiyo ngozi. Kupika ni more fire juu because niliboil tu.
Yeah.
Niliboil tu kabisa. Vile nilikuwa na boil ya dogi. Nikaboil mpaka nikaona kamefura kidogo. Because ilikuwa ikienda kuiva inafura kidogo, sasa imeingia maji.
Yeah. Oh, 'cause Ian, oh, ushaipitia poverty ya Guan kweli we? Ushaipitia that level of poverty?
Azi.
Yeah. Lucky dude, eh?
Eh.
Yeah, lucky dude, man.
Hizo.
Food. Well, una like leo tumelearn that food can make you doubt God, man.
Hiyo kutamani.
Like even just make you start Hare Krishna yeah.
But
Nigae huko nishaingia, nishakuwa member wa Hare Krishna.
cannot.
So sioni ati nini ama nilikuwa na worship in faith and in spirit.
Yeah. Okay. Yeah, at least amko introduce to ni. Sa hii siku ukikula chakula dogi ilikuwa before Hare Krishna ama after?
Ilikuwa tu around that time. Ilikuwa tu around that time. Unajua mimi sikuwa nafuata hiyo story ya vegetarian.
Kwani?
Sikuwa nafuata because nilikuwa nakula mturani, lakini of course unafaa kufuata.
Yeah.
Juu ukiingia kwa dini za Wahindi hawakulagi nyama.
Yeah. Alafu unajua nini kitu moja pia, raya ziliko privilege kiasi hazijuagi ni ukiwa umesota ushibagi.
Mm.
Ushai notice? Haushibagi.
Mm.
Alafu haunonagi pia, utakula na unone.
Because you've not satisfied your thoughts.
Yeah.
Yeah.
So utakula hapo mpaka nizo raya sinakwambia, like kuna raya itakuangalia, unasikia raya ya slam, kwa mimi hata nikula aje sinoni.
Mm. Mm.
Yeah, mwili yangu inakuaga the same dude, inapata tu mafuta kidogo, mpata imenona.
Mm.
All along ilikuwa stress ndio ilikuwa.
Ilikuwa ile raya sijui zinaendanga wapi.
Yeah. Si ndio?
Eh,
Ilikuwa tu stress ndio ifanya raya ijanona. Hii inapata do kidogo jo, naipata hata kubreathe imekuwa jo ni shida jo.
mm.
Yeah. So hiyo imekuwa ni the weekend update. Hii wiki jo tuko na sponsor, si ndio?
Yeah.
Yeah, so ndo nachikizi raya za kawaida. Leo hata Rapcha amekunywa kahawa kweli jo you guy.
You guy kako tu lakini nikakeraya.
Yeah, hakuna hata sukari.
Watu wa sponsor you guy.
Mm. Before kwe Frank Roa, unajua mse.
Yeah, kwanza unajua nini? Yeah? Umesikia jo nini bei ya salt inaongezwa jo?
Yeah.
Nimesikia bei ya salt inaongezwa you guy. Hiyo ni dhulma.
Bitter news.
Hiyo ni dhulma juu ya dhulma.
Ni dhulma kwa nini jo?
Unajua raya za hoteli hazijai kubali kwenda hasara.
Yeah.
So watu wajitayarishe kuuziwa chumvi kwa sachet kama tomato sauce.
Yes.
Unaingia jo uko tu ndengu. Iko wapi chumvi? Wewe chumvi ni 5. Ni nini wewe? Kwani hamuonagi habari?
Yeah, man. Brale. Brale.
Kasashe you guy ka 5 bob. Mnaona kama tomato. Mimi kutoka nikiwa mless nilikuwa najua tu tomato ni ngovu.
Mtu akiwa tomato nafaa kuuziwa jo.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa nikaa na akachukua alafu kanaekwa kwa nini ndogo, nakumbuka?
Mm.
Like ukienda Luthuli. Alafu ya Luthuli, hiyo tomato sauce kwa tu ya kubadilisha rangi. You notice?
Yeah. Yeah.
Ukiweka tu unapata tu ni hata i taste kama tomato, ilikuwa zile za.
Mm.
So ukienda ubabini jo naeka eka jo. Uko unataka kusema nini juu ya chumvi you guy? Inanika
Yeah, no, nilikuwa nasema hiyo ni bitter news.
yeah, some bitter news, eh? Yeah.
Tutauziwa hata raya za mahindi. Si raya za mahindi zinakuwaga na chumvi.
Yeah.
Eh. Bado tu raya jo inakuuzia mahindi alafu inakwambia chumvi lazima uongeze 5. Sababu wewe si unajua tu vile nchi inaenda. Alafu unajua raya zote ublame tu gava. Sio kupenda kwetu. We teta kwa mbunge wako. Unapata sasa nitatetaje kwa mbunge wangu na niko town? Hata siko constituency yangu.
Siraia nakuonyesha Parliament Road iko pale, enda ungoje.
Eh?
Alafu kwa kibanda unajua vile ziwa gahash juu.
Eh? Eh?
Pale hivyo kuna kale ka blackboard.
Mm. Eh.
Kanakuanga hapo nje. Yai 10 bila chumvi.
Yeah, bila chumvi jo.
O bila chumvi 10 na chumvi 15.
Na chumvi 15.
Alafu jo mayai boiro. What's the last time mlikula mayai boiro?
Ah, majuzi tu.
Ni msema majuzi.
Mm.
Hii raia itakangi.
You guy?
Me the fact that nakulaga mayai boiro kwa hao all the time.
Ah, msee.
Yeah.
Muchemsha tu.
Kwa nini?
Muchemsha tu. Mu avoid hiyo mafuta.
Oh.
Mm.
Oh, mi jo boiro jo msiniambie jo. Hiyo kitu jo, inaweza kuwa na kwa shootout ingine kwa hao. Yeah?
Oh, we inakuaffectigi?
Yeah, jo.
Ah, mi raya zangu za kawaida zinaipenda mbaya. Alafu tunaikula na chumvi. Tunaikulaga na chumvi na kula chumvi mbaya.
Yeah, hiyo naona unacheza nini? Wewe ushaishuta ukiwa solo mpaka ukajishuku. Umeshuta ina naye hitaji kwenda hospitali.
Mpaka unajifukuza nje.
Yeah.
Mwafu toka nje.
Unaenda nje jo. Alafu ushaishuta ile ukiwa solo. Yeah? Ge ushaishuta ile ukiwa solo.
Eh.
Kaka kunukia kabisa mpaka ukashikrasa kidogo ndio. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.